Vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali. Tunafahamu ya kwamba timu ya wanajangwani, timu ya Yanga tayari wameelekea Tunisia kwa ajili ya mchezo wao wa kwanza wa kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya US Monastir ya Tunisia. Yanga wamesafiri wakiwa na kikosi cha wachezaji 25, lakini kocha mkuu wa timu ya Yanga Nasreddine Nabi alitangulia kwa ajili ya kuangalia mazingira mapema, then kikosi kikafata baadaye. Yanga kuelekea kwenye mchezo huu wamepewa tahadhari kubwa sana na onyo kwamba Yanga wacheze kwa nidhamu, na hii ni kwa sababu moja tu, mchezo huo wa US Monastir na Yanga utachezeshwa na refa kutoka Benin ambaye anaitwa Djindo Ruisi. Huyu jamaa ana umri wa miaka 37 ambaye ana historia ya kumwaga kadi kwa wachezaji ambao wanafanya makosa ya hovyo hovyo uwanjani. Na ukiangalia takwimu za mechi 14 za kimataifa ambazo refa huyo alisimama akiwa mwamuzi wa kati, zinawalazimisha Yanga kuonyesha nidhamu ya hali ya juu katika mchezo huo wa Jumapili. Refa huyo kwenye mechi 14 alizochezesha ametoa kadi 52 ambazo ni 51 kadi za njano na moja ni kadi nyekundu, ikiwa ni wastani wa kadi 3.7 kwa mchezo. Ni refa ambaye hataki utani, hataki masihara, anapenda bori lipigwe, lakini sio kuvaana vaana wala kusumbuana uwanjani, maneno mengi. Lakini kana kwamba haitoshi, ameonekana kuwa na nuksi na klabu ambazo hucheza ugenini kwenye mashindano ya klabu, ambapo mara kwa mara zimekuwa hazipati ushindi anapokuwa na jukumu la kupuliza kipyenga. Yanga wapo ugenini, wapo Tunisia wakicheza na US Monastir, mchezo wa kwanza hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ni unatakiwa ufahamu pia kwamba refa huyu ameonekana kuwa na nuksi na klabu ambazo hucheza ugenini kwenye mashindano ya klabu, ambapo mara kwa mara zile timu ambazo zinakuwa zipo ugenini zimeonekana zikishindwa kupata ushindi wowote ule mbele ya timu ambayo ni wenyeji. Sasa ukiangalia pia kuanzia Disemba 8 mwaka 2019 alipoanza kuchezesha mashindano hayo, ni timu moja tu ilipata ushindi ugenini kipindi alipochezesha yeye kama refa. Na ukiangalia hapa kutoka Disemba 8 mwaka 2019 tangu alipoanza kuchezesha mashindano hayo, kama nilivyokuambia, ni timu moja tu ilipata ushindi ugenini pindi ilipochezeshwa na refa huyo ambayo ni Jaraaf ya Senegal, ambayo ilishinda bao 1-0 dhidi ya Salitasi ya Burkina Faso. Ilikuwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 4 mwaka 2021. Kwa hiyo ukiangalia kwa takwimu tangu walipoanza kuchezesha michuano hii mikubwa kuanzia hiyo Disemba 8 mwaka 2019 mpaka leo hii, ni timu moja tu ambayo ilicheza ugenini ilifanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0, ambayo ni timu kutoka Senegal, timu ya Jaraaf, ambapo ilicheza dhidi ya Salitasi ya Burkina Faso na ikapata ushindi wa goli 1-0. Na hii ilikuwa ni mwezi wa 4 tarehe 12 mwaka 2021. Sasa ni wakati mwingine tena anakwenda kupuliza kipyenga kwenye mchezo wa timu ya wanajangwani, timu ya Yanga wakiwa ugenini wakicheza na timu ya US Monastir huko Tunisia. Yanga wametahadharishwa wacheze kwa nidhamu, kadi 52 ambazo amezitoa kwenye mechi 14 ambazo amechezesha. Kadi moja ni kadi nyekundu, lakini 51 ni kadi za njano. Una nafasi ya kuachia maoni yako, lakini ni kusikwa taarifa mbalimbali kutoka huko Tunisia, zote tutakujuza hapa. Hakikisha tu ya kwamba unajoin na sisi ili usipitwe na taarifa zetu mbalimbali.